Yemen G, huyu mtangazaji wa kipindi cha madini.com kutoka East Africa Radio, yeye anasema kwamba wasanii wakubwa hawaliungi mkono swala la mrabaha kwa sababu wanaamini kabisa wao huwa wanafanya promotion kwa free, yani msanii anatengeneza ngoma yake, anamfuata DJ, anaenda kwenye radio kwamba wewe ipigeni ili nipate awareness mtaani. Sometimes hao wasanii wanawalipa ma DJs pamoja na watu tofauti tofauti wa kwenye hizo media ili kuweza kupata platform. So ikigeuka itakuwa vipi? So rotation itapungua. Kwa hiyo naamini kabisa wasanii hawaungi mkono wale ambao ni A-list, wale wakubwa kabisa, hawaitaki kitu, ila ndo hivyo sana. Nyosha maelezo zaidi kupitia E News ya East Africa TV. G.
Grayson, miongoni mwa wadau wa music, lakini mtangazaji na producer pia wa muda mrefu wa kipindi cha Planet Bongo ya radio. Sasa hivi uko na madini.com. Issue ya mraba is it, eh? Imeanza rasmi Disemba 1. Kwanza unalizungumziaje hilo kwenye faida ya muziki wa Bongo Flava baada ya yenyewe kuanza?
Yeah, tafsiri ya wasanii wanaosapoti issue ya mrabaha ni tafsiri kwamba ni kitu wanaongezewa, ni pesa inaongezewa juu yao. Na kuna upande wa pili ambao wanaona kwamba sio tu pesa tunaongezewa, ni pesa ambayo inakuja na athari zake nyuma, kwa maana ya game ita shake. Kuna watu wanaanza kusema okay, tunaanza hiki kitu lakini Kenya tayari hawajafanikiwa. Lakini ambacho nakiona mimi ni kwamba huu mpango una mapungufu mengi, na haya mapungufu yatasababisha matokeo mawili. Matokeo ya kwanza itakuwa ni kufeli kwa mpango wenyewe, yani kwamba hautafanya kazi kufanikisha kile ambacho tunaambiwa utafanikisha. Lakini matokeo ya pili itakuwa ni lawama. Na lawama hizi zinakuja kutokana na tayari tumeshaziona kwamba kuna watu wamegawanyika. Huu ni mpango ambao hausapotiwi sana na wasanii wale wakubwa ambao ni A-list, ambao tunategemea wanaweza wakaleta matokeo makubwa kwenye game kwa chochote tunachotaka kufanya. Lakini mimi binafsi pia kama mdau wa sanaa na mdau wa muziki na mtu ambaye nimefanya kazi na wasanii kwa muda mrefu na nafahamu biashara hii ya muziki inavyoenda na burudani kiujumla, soko letu ni soko ambalo halipo tayari kwa maana ya ukusanyaji wa haya mapato, lakini pia soko letu halipo tayari kwa maana ya hata ukiangalia rasilimali tulizonazo. Mimi nilienda COSOTA pale, nikaangalia bodi ya filamu, nikaangalia BASATA wanavyofanya kazi, nikaongea na viongozi wao, nikaona kwamba kazi iliyoko mbele yao ni kubwa. Niliongea pia na CEO wa COSOTA Doreen Sinare, na akaniambia wao ndio watakusanya. Na huu haukuwa mpango wa kwanza, ulikuwa ni mpango ambao ulishafanyika kabla. Tanzania tuliwahi kukusanya na majukebox, ukafeli kwa sababu waliona watu wanakusanya pesa hawapeleki, kilichotokea Kenya. Baadaye tukasema tukusanye kwa sababu ni jambo lipo kisheria muda mrefu. Tukasema tukusanye, sijui tukaletewa wasanii wakaletewa, kuna kumbuka kuna form zilikuja kwamba tuwalipe, lakini ule ukashindwa. Kwa hiyo ile kushindwa niliyosema mwanzo ni matokeo ambayo yatakuwa sio mapya, ni matokeo ambayo yaliwahi kutokea. Lakini issue ya lawama ni kwamba tunaenda sehemu ambayo COSOTA wanakusanya pesa, then wanazigawa kwa wasanii. Then ni wasanii wangapi, biashara gani ya kuchukua pesa na kuzigawa? Yaani pesa hazijawahi kutosha kama unazigawa kama pesa. Kwa hiyo ni mpango ambao kiukweli mimi nauona una mapungufu mengi, na ndio maana hizi lawama unazoziona unazisikia.
Umezungumza issue ya A-list, artist ambao ni A-list, kwamba wengi wao hawapo kwenye hiyo issue. Maybe wanawezekana wanapata pesa kwa sababu ya streaming za online, kuna Apple Music, kuna Boomplay, kuna zipo Spotify na issue nyingine pamoja na YouTube zinawalipa, ambao sio A-list, wao ndio wanang'ang'ania. Kitu gani ambacho unaweza ukakiongelea hapo? Cause A-list wenyewe hawategemei sana pesa kutoka kwenye media pamoja na ma DJs kwa sababu wana YouTube, au underground ambao wanang'ang'ania, situation gani ambao wataiface?
Okay, yeah, swali zuri sana Mtaki. Kinachotokea hapa ni hivi. A-list hawasapoti kwa sababu kile ambacho kinakwenda kuwa attacked na mirabaha ni wale watu wanaopiga nyimbo mtaani, wanaozipiga sana. Maana yake tunaondoka kwenye, na hao watu A-list wako A-list kwa sababu wana promotion wise ambao huwa wanasambaza hizi nyimbo bure mitaani. Kwa hiyo wale wanajua hai make sense watu ambao huwa kila siku tunawalipa, sometime wanawalipa watu kwamba tupigeni nyimbo zetu. Hai make sense ghafla tu uje uambie kwamba unajua nini guys, zile 30,000 30,000 nilikuwa nawatumia ili mpige ngoma zangu mitaani na kwenye baa, sasa hivi inabidi nyinyi ndo mnilipe.
Wanaona ni kitu ambacho hakiwezekani. A-list yao. B-list hawajawahi kujaribu hivi vitu. Hao wanaosupport hawajawahi kuwa na huo mfumo, hawajawahi kufaidika na huo mfumo. Kwa hiyo wanahisi at least as long as tunapigwa tu, kwa sababu wanasikia wenzao wanapigwa, lakini as long as tunapigwa kule hatujawahi kupeleka pesa, hatufaidiki chochote. Kwa hiyo wanaona kwamba bora tupokee hizi pesa. Lakini hizi pesa ni shilingi ngapi? Ndio swali lipo hapo. Kwanza, uwezekano wa kila msanii kupata gawio haupo. Hiyo ni fact ambayo naweza nikaitetea akiwepo mtu yoyote. Haupo huo uwezekano. Hata BASATA na watu wanaokusanya wanafahamu. Kwa sababu wasanii tunao wasanii maelfu. Ukisema uwagawie hata shilingi 100 100 unajua ni shilingi ngapi? Kwa hiyo ukiangalia issue ambayo mimi nadhani ingefanyika, kwa sababu tayari issue nipo kisheria, serikali imeshaifanya. Labda tungeangalia zile pesa zinakwenda wapi. Mimi ushauri wangu ambao ningeweza kushauri ni kwamba labda ingefunguliwa, zingekuwa ni pesa za kwenda kwenye mfuko maalum ambao huo mfuko unaweza ukakua baadaye ukawa kama red card ama ukawa kama kitu ambacho kama dhamana ya msanii kwenda kuombea mkopo. Mfano, tunakusanya mirabaa asilimia kadhaa kwenye kila media na kila bar. Zile pesa zinaenda kwenye akaunti moja ambayo zikifika labda bilioni 4, tunajua mfuko wa wasanii una bilioni 4. Then huo mfuko wa wasanii unaweza ukaanzisha labda tuzo au ukaanzisha chochote ambacho kitakuwa, au ukaanzisha rate labda za online, wakawa kama ndio kipimo chetu cha Tanzania kwamba msanii wa sasa hivi ukiwa na views kadhaa, ukiwa una uwezo wa kuingiza show kiasi kadhaa, ukiwa na endorsement kadhaa, sisi tunakuweka kwenye group hili ambalo linaweza likachukua mkopo kiasi hiki. Hiyo inaweza kubadilisha wasanii na maisha ya wasanii kweli. Lakini tukisema eti ni kuwagawia pesa, tutagaia elfu thelathini thelathini na hamna chochote ambacho baadaye lawama zitakuja kwamba COSOTA anakula hela, mwisho itatokea kama Kenya. Ndio hivyo hivyo ilitokea, wanaambiwa wanakula hela jamaa kwa sababu inabidi wajiendeshe kupitia hizo hela, mwisho serikali imewapiga marufuku. Kwa hiyo MSSK ya Kenya haifanyi kazi kwa sababu hizo. Kwa hiyo nadhani ushauri wangu ni huo.
Madini.com weekend hii tuna kitu gani?
Madini.com weekend hii bana, nimeongea na Bi Helen Kijo Bisimba. Huyu alikuwa ni mkurugenzi wa mstaafu wa Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu. Ni mama ambaye nilikuwa ni ndoto yangu kukutana naye kwa sababu amefanya mambo mengi sana Tanzania, ana siri nyingi ametupa. Lakini pia tuna issue ya sakata la Jeff Bezos pamoja na King Salman wa Saudi Arabia. Kuna issue ya hacking ambayo tulisikia Bezos aliachwa juzi kati. So baada ya kuachwa kilichotokea ni hacking ambayo ilifanyika, na hiyo hacking inahusishwa mpaka Rwanda kwamba wamenunua hiyo program kutoka Israel. So huu picha lina mambo mengi mengi, na hivyo ndivyo ambavyo tutakuwa navyo baadhi ya yale ambayo tutapatikana nayo leo.
Kwa ambaye afahamu mwambie ni lini na saa ngapi?
Ya ni Jumamosi saa 9 kamili hadi saa 10 alasiri, East Africa Radio.